Huyu Hustler akilaunch manifesto, akalaunch manifesto ya kupunguza fertilizer, manifesto ya kuangalia wakulima wetu, ya kuangalia masomo yetu, ya kutengeneza viwanda za kutengeneza ajira na kazi. Na yeye Kibicho akaona Hustler ako na manifesto ya nguvu sana, akalipa pale KICC, akaita mtu mmoja ati aende a launch ati kitu inaonekana sio kama manifesto, ni kama kuchaganyikiwa, ni kama ilikuwa reggae. Akapeleka huyo mtu pale. Kibicho, wacha nikueleze, wewe kama unataka kuvuta bangi uvute peke yako. Hiyo mtu mnaleta ya kuuza bangi ati anasimama sijui kiti gani. Wewe Kibicho, hiyo bangi uuzie pale kwako afai na uvute peke yako. Hawa Wakenya wamejajaruka. Vijana wa Kenya wanataka kazi, sio kuuziwa hiyo maneno. Hiyo mzee wa bangi anapewa pesa na serikali au launch manifesto zake. Vijana wa Kenya wanataka kazi. Hawa vijana wanataka pesa mfukoni, sio kuletewa sarakasi na maneno ambayo ni ya upuzi. Kwa hivyo Wakenya wajue hii serikali iko na miradi mbili. Ya kwanza ni kitendawili, ingine ni hii ya kuchanganya maneno ya bangi. Pia hiyo project ni ya serikali yenyewe. Ile gari wanatumia ni za serikali. Hiyo mtu ya bangi, ile ndege anatumia ni ya serikali. Hiyo maneno lazima ikome Kenya. Nikimalizia kabisa, watu wa Embu tuko. Mimi naeleza huyo mzee tunashindana na yeye. Nimetembea na Hustler Kenya mzima na najua huyo mzee wa kitendawili tutamshinda na kura mingi kuliko ile alishindwa na Uhuru Kenyatta. Kule magharibi wako Kenya Kwanza, kule pwani Kenya Kwanza, Ukambani Mutua wako hapa Kenya Kwanza. Mimi niko na jambo moja tu nikimalizia ya kueleza huyo mpinzani wetu. Tuliona last Sunday but one alijaribu kurusha mawe pale Jacaranda Nairobi kwa mkutano ya Hustler. Mimi naeleza huyo mzee na hiyo maneno yote ya kitendawili, kama kazi yenu umeona ni ya kurusha mawe, mimi kama Ndindi Nyoro nitawanunulia lori mbili ya mawe, murushe mawe ya kutosha, lakini mjue tarehe 9 mwezi wa 8 IEBC haitahesabu mawe. Na kwa sababu tunamnyorosha, nikiona anaregarega Nairobi hataki kwenda nyumbani, mimi tunashikana hapa na Cess Mbarire, tukuje hapa tutengeneze wheelbarrow ya ile mguu kubwa. Huyu Cess tuweke mzee ndani, kutoka Embu tupeleke Kirinyaga, tupatie Anne Waiguru. Anne Waiguru wasukume afike pale Murang'a, ukienda Kabiti, atupatie na Alice na Kang'ata, tusukume mpaka.